You know the disadvantage of marrying 30-year-old women is one, their body count. Don't even get me started on that. The probability of having had abortions, STDs that they have caught out there with their immoralities, relationship baggage. They have collected all kinds of baggage from all those many, many relationships they had, and now they are going to bring all that baggage to your life.
Thank you.
But 20-year-old women, they are fresh, they have fewer body counts, They have less abortions, they have less relationship baggage, and they have not been filled with all these feminist lies.
Nothing. In their heads.
They are less arrogant. 30-year-old women are disasters. Don't go for them.
Huyo dada bila ameongea, mimi siamini na yeye 100%. Anasema wanawake ambao wamefika 30 years kikienda mbele, mileage yao umechapa, wameonjaonja mpaka imechoka, wamepita maisha mbaya ngumu rahisi, ambao wamechoka sasa wanakuja kupea straight. Mimi nimekataa kabisa kabisa. Wewe unajitetea kwa sababu unasema uko ma 20s. Wanawake ambao wako ma 20s ndio sahihi ni worse kuliko ma 30s. Wacha nikupee ubaya ya 20s na uzuri ya 30s. Huyu wa 20, mtu ako 20 years na mileage yake imepita nyanya yangu. Nyanya yako mileage yake ni kidogo, lakini wewe uko 20, mileage yako imechapa. Umetembea na wanaume wote, umetembea na Mkamba, umetembea na Mjaluo, umetembea na Kisii, umetembea na Masai, umeonja mboro zote kubwa na ndogo, fupi refu. Wewe uko 20 years peke yake, umetembea na kila mtu, mileage yako imechapa mbaya sana. 20 years hawana akili. Wewe kitu iko kwa akili yao, party, wanataka party after party, sherehe after sherehe, out after out. Hawana future, huwezi panga mbele wala huwezi panga nyuma. Hawa wanapanga tu maisha ya starehe hapa, maisha ya Mombasa Mombasa hizi, maisha ya beach beach hivi, maisha ya Dubai Dubai. Hiyo ni mtu iko 20 bado wako na utoto ya university, bado wako na utoto ya secondary. Hao watu wako 20, hao wanawake wako 20. Mimi nimeoa najua, hata nilioa chini ya 20 najua, hata bado 20 ako ndani ya 20, naona vile una behave. Ane anataka saa yote una concentrate kwake, saa yote unamsikiza, saa yote anataka tu, anataka hii, anataka hii, akiona hii, akiona hii, anataka hiyo. Hana ficha. Ficha yake ni nunua hii, buy hii, tuende hivi, nataka kuku, nataka chips, nataka hizo. Ndio maisha ambayo 20 ziko. 20 si mtu wa kuishi nayo kujibu maisha. Age ni ndogo sawa, kwa sex zingine unasema wengine hata umechapa. Siku hizi hakuna ma 20 ambayo iko fresh. Hawa ma 20 wamechapa wote, hakuna mwanamke iko 20 ako fresh, wamechapa wote. Secondary ametengenezwa na watu wote, secondary alitengenezwa na watu wote, university ameenda ametengenezwa na watu wote. So arudi maisha ya sasa nje huku ndio tena sasa, hiyo ndio natengenezwa na watu wote. Watu wa 20 ni chafu hata kuliko 30. 30 hii unasema amechapa, ametesa maisha zote ngumu, rahisi, nini, amemaliza. Sasa hii so anataka mtu kusettle nao. Mtu iko 30 ni mtu ambao utapata kuna mtoto, kama ni mtu ako na mtoto, au saa ingine utapata mtu hana mtoto na ako 30, akili yake imekomaa. Ni mtu anajua anataka nini. Ni mtu anajua anataka mtoto kwa sababu age ikienda atazaa kama ako 40 na akifika 60 azai. So mtu ako 30 ni mtu mature, ni mtu wife material, akusumbui kwa nyumba, hana utoto ya twende nje, twende ndani, naenda out, naenda Dubai, nataka chips, nataka kuku, nataka soda strungi, nataka chai strungi. Mtu iko 30 hana hizo utoto. Mtu iko 30 ako clean, ako powerful, anajua ni nini anataka. Mtu ako 30, mwanamke ako 30, nikipata sasa mimi nashukuru Mungu. Kwa sababu gani? Mimi nilioa mtu iko chini ya hata 20. Sasa hii bado kwa 20, najua vile maisha yananichapa nayo. Lakini nikipata mtu iko 30, najua ni mtu iko anajua maisha. Kama mimi sasa niko 30, najua maisha. Kwa sababu mtu iko na 30 ameshapanga features. Nikipata mwanaume kama hii, tunataka tupange hii.